Hii ndo safari ya mshindi wa Ballon d'Or OUSMANE DEMBELE ambaye kwa sasa ndiyo mchezaji bora kabisa wa ulimwengu. Akijitahidi ipasavyo anaweza kuwa mchezaji bora. Haya ni maneno ya ujasiri kabisa aliyowahi kumtabiria kocha wa zamani wa FC Barcelona Xavi Hernandez mnamo mwaka 2021. Ni kauli ambayo OUSMANE DEMBELE alikuwa akisikia mara kwa mara katika maisha yake ya soka. Dembele ambaye mwaka 2017 alisajiliwa na klabu ya FC Barcelona kutoka Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani kwa ada inayokadiriwa kuwa pauni milioni 135 na kuwa mchezaji wa pili ghali duniani, hakuweza kufikia matarajio ya klabu hiyo yenye maskani yake Camp Nou nchini Uhispania. Lakini sasa akiwa na umri wa miaka 28 hatimaye ametimiza unabii huo kwa kutwaa Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora wa duniani, ndoto aliyoiota kwa miaka mingi. Wakati wa kupokea tuzo hiyo jijini Paris, Dembele alishindwa kuzuia machozi alipowashukuru familia yake kwa kujitolea kwao. Namnukuu, ilikuwa ni taswira halisi ya safari ya mchezaji aliyeanzia chini akapitia changamoto lukuki na hatimaye kufikia kilele cha mafanikio. Mwisho wa kunukuu. Katika msimu wa mwaka 2024-25 Dembele aling'ara vilivyo akiwa na Paris Saint-Germain PSG ya nchini Ufaransa iliyo chini ya mkufunzi Luis Enrique. Aliongoza timu kutwaa mataji matatu makubwa Ligue 1, Coupe de France na UEFA Champions League na pia kufika fainali ya kombe la dunia la klabu bingwa ambako walipoteza mbele ya Chelsea the Blues kwa jumla ya mabao 3-0, mchezo uliochezwa nchini Marekani. Kwa ujumla alifunga mabao 35 na kutoa pasi za magoli yani asisti 14, huku akitajwa kuwa mshambuliaji bora zaidi barani Ulaya kuanzia mwanzo wa mwaka. Kwa mara ya kwanza katika taaluma yake alizidi kiwango cha wachezaji wakubwa kama Mohamed Salah aliyehusishwa kwenye mabao mengi zaidi ligi ya Ulaya, Kylian Mbappe aliyeongoza kwa mabao na vipaji vya Barcelona kama Lamine Yamal na Raphinha. Mabadiliko ya Dembele yalianza polepole akiwa FC Barcelona, lakini yalikamilika alipohamia PSG mnamo mwaka 2023 kwa ada ya pauni milioni 43.5. Akiwa chini ya kocha Luis Martinez, Enrique alipewa nafasi na majukumu mapya. Kocha alimwambia wazi, na mnukuu maneno ya Enrique, "Sasa bila Mbappe tunahitaji mabao kutoka kwako. Kuwa mbunifu, kuwa mbinafsi, uwe mchezaji mwenye njaa." Hayo ni maneno aliyomwambia Luis Enrique Martinez. Wakufunzi waliendelea kumwambia Ballon d'Or, Ballon d'Or, Ballon d'Or. Mnamo Agasti mwaka 2023 PSG ilimnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa kwa pauni hizo milioni 45 na alifunga jumla ya magoli 6 na kutengeneza mengine 14 huku PSG ikishinda ligi na kikombe kwa mara mbili. Kuwa mchezaji wa kutegemewa hata hivyo, huku mfungaji bora katika historia ya klabu hiyo Kylian Mbappe akifunga mabao 44 kwenye mashindano yote katika msimu uliokuwa bora kwake kati ya misimu 7 aliyoichezea PSG. Ulikuwa msimu wake wa mwisho. Baada ya hapo Real Madrid ikamsajili rasmi. PSG iliyo na mwonekano mpya ilihitaji kiongozi mpya na mshambuliaji. Dembele akajitokeza na kwa kweli alipiga hatua kubwa. Alihusika katika mabao 51, idadi ambayo ni mara mbili zaidi ya aliyowahi kufikisha katika uchezaji wake wote, huku akifunga magoli 35 ambayo ni 21 zaidi ya aliyoyafunga hapo awali. Msimu uliopita kocha Luis Enrique alimwambia Dembele kwamba anahitaji mabao mengi na mchango mkubwa kutoka kwake kufuatia kuondoka kwa Mbappe, akipewa uhuru wa kuwa mchoyo wa kutoa pasi chache na kuwa na ari ya kufunga. Je, nini ambacho kimembadilisha Dembele? Mabadiliko ya Dembele hayawezi kuhusishwa na kuondoka kwa Mbappe pekee. Kwa kweli hatua hiyo ilikuwa ya mwisho katika mchakato wa mabadiliko ya maisha yake ndani na nje ya uwanja. Wakati akiwa Barcelona alikumbwa na majeraha ya misuli mara 14 na alikosa takribani siku 784 kwa sababu ya kuwa majeruhi. Masuala ya nidhamu pia yalimkosesha nafasi. Alijulikana kwa kuchelewa mazoezini mara nyingi kwa sababu ya kukesha akicheza michezo ya video na kuwa mchezaji aliyepigwa faini nyingi zaidi klabuni hapo. Lakini mwaka 2021 maisha yake yakachukua mwelekeo mpya. Alifunga ndoa kwa siri na mpenzi wake Rima nchini Morocco, kisha wakapata mtoto. Hatua hiyo ya kuwa baba ilimfanya aanze kuona maisha kwa jicho la tofauti. Akaanza kujitunza, kuajiri mtaalamu wa viungo na mtaalamu wa lishe kutoka Ufaransa na kuacha maisha yasiyo na utaratibu. Alifanya mazoezi ya kinga dhidi ya majeraha na akaweka kipaumbele kwenye lishe bora na usingizi wa kutosha. Alipunguza usiku wa kuchelewa, akajenga tabia ya nidhamu na hatimaye mwili na akili yake vikawa tayari kwa mafanikio. Kwa muda mrefu dunia iliamini kuwa PSG ingewania ubingwa wa Ulaya kwa kutegemea shujaa wa Ufaransa, na wengi walidhani huyo angekuwa tu Kylian Mbappe. Lakini hatimaye waliokuwa sahihi walikuwa sahihi kwa jina tofauti. Shujaa huyo alikuwa ni OUSMANE DEMBELE aliyebadilika kutoka kinda asiye na mwelekeo hadi mchezaji aliyekomaa, aliyepevuka kiakili na hatimaye mchezaji bora kabisa duniani. Hii ni historia fupi ya OUSMANE DEMBELE, huyu mwenye asili ya Afrika ambaye kwa sasa ndiye mchezaji kinara kabisa ulimwenguni.